Anaandika Joseph Selasini aliyekuwa mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika jimbo la Rombo mwaka 2010 mpaka 2020. MBOWE anatia aibu. Hao wafuasi wake walimba kwamba uchaguzi wao ni wa mfano wa kuigwa, kumbe dhamira ni yeye na genge lake kuendelea kuiatamia na kuiongoza CHADEMA kama familia. Waliofungua hii kesi hata nauli ya kufika Dar na kurudi wanachangiwa, kula na malazi nayo wanachangiwa, kama yule jamaa aliyepangishiwa apartmenti. Huo ni mkakati wametangulizwa, nyuma yao yupo anasikilizia na kupima kinachoendelea. Wote hao na waliokimbilia ubwabwa walikuwa wafuasi wake watiifu, wakila na kunywa pamoja naye, na baadhi tunajua kama shemeji zetu. Unadhani kiti cha walemavu bungeni kupewa mtu mzima ilikuwa jambo la kawaida? Kauli yake kwao ingetosha kuwatuliza, hata angeamua kuhudhuria kikao kimoja cha kamati kuu au kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wake mara moja, dunia ingemuelewa. Lakini ameamua kuharibu kwa kusudi au kwa kutotimiza wajibu kama mzee na kiongozi mstaafu.
Sussy.
Alichoanzisha mkwewe Edwin Mtei, Bobu Makani na kadhalika, kwa kuwa hana uchungu nacho. Chama kilianza akiwa anapiga pesa zake BOT. Sishangai wengine kujitwika utetezi wa MBOWE kama mpinzani, kumbe nyuma yake wana hasira ya yeye na wao kushindwa uchaguzi, huku wanachama na mashabiki wengi wakiachwa katika mshangao. Ni mpinzani mpumbavu na mjinga anayefurahi chama chake kuvunjika. Zaidi ni CCM wajinga peke yao ambao hawaelewi upinzani imara unazalisha CCM imara zaidi. Unawezaje kuruhusu vyama kuwepo kisha ukavizuia kufanya kazi yake ya kisiasa? Ni maneno ambayo ameandika Bwana Joseph Selasini ambaye aliwahi kuwa mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika jimbo la Rombo kwa awamu mbili kuanzia mwaka 2010 mpaka 2020.